Jina la Yesu tumeomba. Kitabu ni cha Kutoka, mlango ni wa 14. Unaweza kaa. Yesu anaweza. Kitabu ni cha Kutoka, fungua mlango wa 14. Mlango ni wa 14. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14. Tutaanza mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatilia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatilia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na kwa farasi zake zote. Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wana wa Israeli. Wakati Mungu anaongea na Musa, ilikuwa wakati wana wa Israeli walikuwa wameshatoka kule Misri, wamefika mahali ambapo wameshindwa wataenda njia gani. Wakafika mahali ambapo waliona ya kwamba sasa imeisha juu yao, wakaanza kuhangaika. Ndani ya mioyo yao ikajaa uchungu, ndani ya mioyo yao ikajaa mawazo. Maandiko inasema ya kwamba wakaanza kumlilia Musa, wakaambia Musa, tutaenda njia gani? Maana ilikuwa imefika mwisho. Wana wa Misri walikuwa wanawafuatilia, wameshindwa wataenda njia gani? Wachawi na waganga wameinua mipango zao juu yao, wanasema ya kwamba Wamisri wa Israeli hawataenda, lazima wabakie kule Misri. Lakini Bwana akaahidi wana wa Israeli ya kwamba watafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakati wana wa Israeli waliona Wamisri wanakuja, wakawa wamefika mwisho. Kuna mtu mahali hapa ambaye maadui wake wamemfuatilia mpaka anaona amefika mwisho, ameshindwa, ataenda na njia gani? Nataka uamini siku ya leo, wale wa Misri wenye walikuwa wanakufuatilia, wale wachawi wenye walikuwa wanakufuatilia, wale waganga wenye wanakuandama, ile minyororo yenye walikuwa wamekufikia, siku ya leo imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye anaroga nyota yako, yeyote anayenyoga maisha yako, yeyote anayekuzuilia kukutana muujiza wako, safari imeanza. Kila mmoja anaanza kupumua.
Ambia mwenzako imefika mwisho. Ambia mwenzako imefika mwisho. Ninasema ambia mwenzako wachawi wamefika mwisho. Ambia waganga wamefika mwisho. Ambia hao wamefika mwisho. Hawana tutesa kwa wakati. Hawana wakati wao juu ya maisha yetu. Wakati tunajipanga kununua magari, wanaandaa roho za ajali. Ukipanga kujenga nyumba, wanaandaa roho ya mauti ya kwamba ujenge na uingie kama umekufa. Na kuambia Farao anamalizwa leo. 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 Wachawi wanamalizwa leo. Waganga wanamalizwa leo. Wanamalizwa. Ambia mwenzako leo wanamalizwa. Ambia wachawi wanamalizwa. So tunajua wachawi kwa majina yetu. Unajua anayekuroga kwa majina yake. Unajua anayekutembelea kwa majina yake. Hataki watoto wako wasome. Watoto wakipita mitihani wanakosa kazi. Au ukipata ndoa, ndoa inaharibika. Ama akipata ndoa anakosa mtoto. Ambia wachawi leo ni leo. Ambia hao leo ni leo. Ambia hao leo ni leo. Leo ni leo. Salimiana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangwe na vigelegele, shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mwingine anasema walimpigia simu wakadhani ya kwamba hatawapatia habari ya mauti. Nataka nikutangazie kikulacho kiko nguoni mwako. Hata kama ulikula na Farao, imefika wakati wa Bwana kumwangamiza. Lazima Farao akuachilie. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye anatamani apokee gari ya Farao? Gari za Farao tunataka tuzichukue by fire, by power. Wametutesa kwa muda. Hayo magari ambayo wanaringia, kama wako nayo tunainyakua. Tunatuma malaika wa Bwana nyuma yetu, hawanyang'anya tuletee. Wakati wanaenda kaburini, magari zao tunachukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Penye huko, ambia mwenzako siku ya leo, waliangamiza kipawa changu. Imefika wakati nimeondoka, ninaenda mbele za Bwana. Yesu ananitetea, nyota yangu inarudi, kipawa changu kinarudi, miujiza yangu inarudi, baraka zangu zinarudi, maana Yesu anaweza. Somebody, somebody. Somebody somewhere. Nataka ujue Yesu anaweza.
Jina. Hai, adui yako kwa jina, sema leo huyo mtu fulani, haite kwa jina yake. Au unamjua, ambia kwa jirani yako adui yako majina yake, huenda anakusaidia kwa maombi na utashinda hizo vita. Imefika wakati ambao tunawamaliza wote, haijalishi wameitwa majina gani, majina yao tunayanyamazisha. Somebody, somebody. Peperusha Yesu bendera by fire, by power, by fire, by power. By fire, by power, bendera ya kushukisha matunda, bendera ya kushukisha maajabu, bendera ya kushukisha vipawa, bendera ya urejesho ndani ya maisha yako, bendera ya kutoa katika utumwa, bendera ya kutoa katika mahangaiko, bendera ya kutoa katika vilio. Yesu anaweza. Somebody, somebody. Ah, hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bahari imekuwa kubwa, lakini wamefika wakati ambapo Yesu anaandaa barabara, tunaenda kupita ndani. Maandiko inasema Mungu akaambia Farao aachilie watu wake waende wamtumikie. Imefika wakati ambao barabara imetengenezwa. Tunataka tumtumikie Bwana kwa njia kweli na haki, bila roho ya uoga. Haijalishi wanaishi juu, lazima watateremshwa chini. Haijalishi wanakaa kwa angani, lazima watashushwa chini. Imefika wakati wa Bwana kututetea. Imefika wakati wa Yesu kututetea. Imefika wakati wa Bwana kututetea. Imefika wa Bwana Yesu kututetea. Kila mmoja simama na upeperushe bendera ya Bwana. Ah! Somebody, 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 somebody. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ah! Yesu anaweza. Peperusha mikono yako miwili juu. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Imefika wakati ambapo wachawi na waganga wanakuachilia, nyota yako inarejeshwa, maisha yako inarudi, ndoa yako inarudi, watoto wako wanasimama, mitihani wanapita, maana Yesu anaweza. Barabara itengenezwe katikati ya bahari, maana Yesu anaweza. Barabara itengenezwe hata kwa wachawi, barabara itengenezwe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, sema nitamwimbia. Nitamwimbia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona, sema, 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 cheza Bwana. Kweli nitamwimbia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona, sema, sema, Kila anga ya giza yenye ilikuwa imenyakuliwa ndani mwako, kila roho ya uchawi ilikuwa imekalia maisha yako, leo inakuachilia by fire by power. Hiyo roho inakuachilia by fire by power. Hiyo roho inakuachilia. Somebody, somebody. Waliharibu ndoa yako, hawataki kuona ukifurahia. Wanataka watoto wako wateseke. Wanataka ukose bwana. Wanataka ukose bibi. Wanataka ukose ndoa. Wanataka ukose kazi. Imefika wakati wa wewe kusonga mbele. Wote wanamalizwa, wanamalizwa. Wachawi wanamalizwa. Waganga wanamalizwa. Just believe in the name of Jesus Christ. God is going to destroy them. Leo wanamalizwa. Ambia mwenzako songa mbele, songa mbele. Mwambie songa, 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 songa. Ambia yeye songa, songa, songa. Imefika wakati wa kusonga. Ambia mwenzako tunasonga bwana. Mwambie tunasonga. Mwambie tunasonga. Mwambie ninasonga. Endesha gari lako ukisonga, endesha ukisonga. Endesha spidi ukisonga, ukisonga. Endesha ukisonga, endesha ukisonga. Endesha ukisonga, endesha ukisonga. Kembeza, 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 kembeza gari lako. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Jenga nyumba yako by fire, by power. Songa mbele by fire, by power. Yesu anaweza, anaweza. Endesha gari. Somebody, somebody. Hello. Walikuwa wamesema utakuwa mfanyikazi wao. Sasa hivi wewe ndio unawaandika kazi. Bwana asababisha maajabu uandike kazi. Yule tajiri mwenye alikuwa anakutesa, raundi utamwajiri kazi. Raundi utamwajiri kazi. Raundi utamwajiri kazi. Raundi utamwajiri kazi. Raundi utamwajiri. Raundi yako chini yako. Somebody, somebody. Barabara imepatikana katikati ya bahari. Na niliambiwa ndani ya bahari kuna dhahabu. Pale chini ya dhahabu bahari tena kuna magari. Kuna vitu ambavyo ni vya dhamana. Wakati barabara imepatikana katikati, ukikutana nayo chukua tuende nayo. Kama utakutana na gari chukua tuende nayo. Ukikutana na dhahabu chukua tuende nayo. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Somebody, somebody. Sema Jesus. Somebody Jesus. Hello. Uko tayari kuchukua gari lako? Tunataka tuende Kanani. Panua mikono yako. Gari lako chukua gari kubwa. Uachana na tukutuku. Chukua gari kubwa. Chukua magari ya magari. Chukua limousine. Chukua gari ya maana. Chukua gari ya kifahari. By fire, by power. Kutanisha gari lako. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Sema Jesus. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kweli kwa nini. Mungu wangu, wewe wajua sababu Kwa nini niyapitie haya? Mungu wangu, wewe wajua sababu. Kwa nini niyapitie haya, Mungu wangu? Sababu kwa nini niyapitie haya? Mungu wangu, wewe wajua sababu. Kwa nini? Sema Mungu wangu, ulipitia nje ya utumwa, wachawi na waganga wamekutesa, lakini Bwana majeshi anajua, lazima unavukishwa, unavukishwa, unavukishwa. Lazima tutakutana na muujiza wetu by fire, by power. Sema Mungu wangu, Mungu wangu, wewe wajua sababu. Sema kwa nini niyapitie haya? Mungu wangu, wewe wajua sababu. Kwa nini niyapitie? Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yesu anaweza, anaweza, anaweza. Asante. Inua mikono yako juu. Baba mwenye uwezo na mamlaka, asante kwa hii neno la kuvuka. Imefika wakati tunavuka. Imefika wakati huyo mama wa kipawa inavuka. Imefika wakati huyo maskini anavuka kwa utajiri. Imefika wa kudharauliwa anavuka katika njia ya maana. Imefika wakati wa kukombolewa. Siku ya leo na mtu akombolewe. Siku ya leo na tuvuke kiwango kingine. Siku ya leo na mtu abarikiwe. Siku ya leo na mtu afunguliwe. Neno lako wacha lidhihirishe ndani ya mtu. Akitoka hapa au amekombolewa, aseme nimekutana na Bwana, aseme nimekutana na Mungu, aseme nimeona muujiza wake, maana unaweza. Ninatabiri baraka mahali hapa, natabiri miujiza mahali hapa, natabiri ushindi mahali hapa, natabiri urejesho mahali hapa, natabiri amani mahali hapa. Akitoka hapa siku ya kesho, baraka ziwe zimeshaandamana leo. Kama ana kazi na apate kazi, anayetamani ndoa na apate ndoa, anayetamani maisha mazuri na yapate, wanaotamani kupita mtihani na wafaulu. Asante maana unaweza. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Asante. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria tumefika kilele chetu. Wageni wetu mmekaribishwa. Kanisa letu ni la kiunabii. Tumeona mkono wa Mungu. Deliverance inafanyika, Mungu ametenda miujiza. Kuna wale ambao walikuwa viwete wametembea madhabahuni haya. Wagonjwa wamepona mahali hapa. Mapepo imeondoka kwa watu mahali hapa. Maana Yesu anaweza. Siku ya leo uamini tu. Ule Roho aliyekuelekeza mahali hapa akupokeze chenye unataka. Ninarudia, ule Roho Mtakatifu aliyekuongoza kufika mahali hapa akupokeze chenye unahitaji, akupatie haja ya moyo wako, aondoe ugumu kwa maisha. Yesu akutangulie, Yesu akupiganie. Asante. Tutakuja tuombe na nyinyi tu, alafu tuahirishe ibada. Wageni wetu, kwa haraka tu tuombe na nyinyi,